Kwanza napenda kujitambulisha mwenyewe, naitwa Abdi Hassan Banda, ni mchezaji wa zamani wa AfricanSports na Coastal Union, nikapita Simba, nikapita Baroka, Island Park. Kwa hiyo sasa hivi naenda kucheza Black Leopard ya South Africa. Kwa kifupi naweza nikamzungumzia marehemu, kwa mimi naweza kumuita Faza Bosnia. Yaani kwangu alikuwa ni kama mzazi, kwa sababu Bosnia alinichukua mimi toka niko form 1 na kunilea kwa takriban nafika mwaka wa 11 wa 12. Kwa hiyo mimi ni mtoto wake na ni mtu ambaye najua kila kitu kuhusu yeye, kwa sababu mwisho wa siku mi Bosnia kwangu ukiachana kuwa ni kiongozi wa mpira au ni kiongozi wa AfricanSports au ni kiongozi wa mpira ambaye anasaidia mkoa wa Tanga, lakini kwa upande wangu mimi ni baba mlezi ambaye amenifanya mpaka leo watu wananijua Abdi Banda.
Labda Abdi, wakati unapokea hizi taarifa ulikuwa wapi na ulizipokea katika hali gani?
Kwanza Watanzania wote kama walivyosikia kwamba marehemu alikutana na matatizo, alipigwa maeneo ya Fire Dar es Salaam, na siku ya pili tu mimi nikapata taarifa na nikaenda Muhimbili, nikaona hali ilikuwa ni mbaya, walimpiga vibaya, ilifika situation kwamba wakamvunja hadi mguu wake wa kulia kwenye sehemu ya paja na usoni ulikuwa huwezi hata kumwangalia mara mbili. Kwa hiyo mimi nilifika nikamuona, na hata siku moja kabla ya kifo chake mimi nilienda kumuona jioni na akaniambia kwamba anaendelea vizuri, kesho naweza nikaja mchana, lakini kwa bahati mbaya imefika tu asubuhi nampigia simu haikupokelewa, basi nikapokea simu kwamba ameshafariki.
Wakati unapokea hizi taarifa ulikuwa yani, wakati, kwa sababu umesema ni mtu ambaye umekaa naye kwa muda mrefu na vitu vingi amekuonyesha mpaka kwa watu leo kukufahamu Abdi Banda.
Yaani kwa taarifa kwanza mimi ndo wa kwanza kuipata kwa sababu mimi ni kama mwanae. Sababu nikikwambia kama mwanae, ukiachana na mwanae ambaye ni Ahmed, basi mimi ndo mwanae wa pili, kwa sababu mimi ndo amenilea toka niko form 1 na takriban miaka 12. Kwa hiyo mimi ndo mtu wa kwanza kupata taarifa yake ya matatizo ambayo ameyapata, na mimi ndo mtu ambaye nilikuwa naenda hospitali kila siku. Isitoshe tu siku ambayo alifariki ndo nilichelewa kwenda kwa sababu ilikuwa ratiba yangu ni ya kwenda mchana, lakini kiukweli kwamba mimi nimepata ratiba zote na mtu ambaye nimeambiwa kila kitu kuhusu yeye, kwa sababu hata kipindi yuko Dar alikuwa yupo katika mikono yangu mimi hapa.
Kitu gani ambacho hutakisahau kwake nani Bosnia?
Yaani kiukweli siwezi kusema kwamba ni kitu gani siwezi kusahau, ila naweza kusema kwamba amechukua pati kubwa ya maisha yangu, kwa sababu yeye ndo amenifanya mpaka watu mimi amenijua Abdi Banda, na yeye ndo amenitambulisha kwenye tasnia ya mpira. Kwa hiyo kwenye nafasi yangu sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kuziba pengo la Bosnia, hata ukiondoa babangu mzazi mimi hapa, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuziba pengo ambalo Bosnia ameliacha kwenye moyo wangu. Ila watu hawashindwa kuelewa, lakini Bosnia ni mtu ambaye amenifanya mimi kuwa hapa. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa. Hata nikisema kwamba naweza kulipa au naweza kuwaambia, siwezi kumaliza mchango wake ambao kaufanya, ila mwisho wa siku kwamba Mungu amepanga, hamna kitu ambacho naweza kufanya kitu kingine.
Shukrani sana Abdi Banda.
Asante sana.